Majina ya watu, vitu na maeneo mbalimbali mara nyingi huwa na maana, asili na hata historia. Gongo la Mboto ni sehemu maarufu sana jijini Dar es Salaam, lakini wengi hawajui asili ya jina hilo. Mwandishi mwandamizi wa gazeti la Habari Leo, Maulid Ahmed, anaandika jinsi jina hili la Gongo la Mboto lilivyotokea. Anasema hivi: Katika simulizi nilizowahi kuzisikia kuhusu maeneo ya Mkoa wa Dar es Salaam ni kuhusu eneo la Gongo la Mboto. Simulizi hii nilisimuliwa na jirani yangu zamani kwenye miaka ya 1998 alipokuwa akinieleza asili ya maeneo kadhaa ya Mkoa wa Dar es Salaam na mengine ya mikoa kadhaa. Wakati huo nilikuwa makini zaidi kwa Mkoa wa Dar es Salaam, labda kwa sababu naishi hapa na nayafahamu. Miongoni mwa maeneo hayo ni Gongo la Mboto, ambapo nilielezwa kuwa asili ya jina hilo ni mkulima mmoja aliyekuwa maarufu akiitwa Mboto. Alikuwa na tabia ya kutembea na gongo. Siku moja wakati alipokwenda shambani kwake kulima, hakurudi nyumbani nyakati za jioni kama kawaida yake. Ilipofika siku ya pili, hakurudi nyumbani hadi mchana. Taarifa ikatolewa, watu wakakusanyika kumtafuta. Hali ikawa ngumu kidogo kwa sababu wakati ule kwenye maeneo hayo kulikuwa hakujachangamka, yani hakukuwa na makazi kama sasa. Mapori na vichaka vilikuwa vingi na kuleta hali ya giza. Msako ule ulifanyika siku kadhaa na baadaye walikuta nyayo za mnyama mkubwa ambaye hakufahamika ni mnyama gani, zaidi ya kuhisi labda chui au simba, na kwa kuangalia vichaka wakabaini kulitokea purukushani fulani hivi. Kutokana na ishara hizo na kupatikana kwa hilo gongo, wakahisi mzee Mboto ameshafariki dunia na atakuwa ameliwa na mnyama mkali na mkubwa. Tangu siku hiyo eneo hilo likaitwa Gongo la Mboto na mwili wa mzee Mboto haukuwahi kuonekana hadi leo. Hiyo ndiyo sababu ya eneo hilo kuitwa Gongo la Mboto. Bila shaka umejifunza swala jipya leo. Daily News Digital itaendelea kufuatilia maana na asili ya maneno, maeneo na hata vitu mbalimbali kwa lengo moja tu la kukuhabarisha wewe mtazamaji wa channel hii. Cha kufanya ili kupata mambo haya mazuri ni kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kutembelea tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.